Mafanikio ni mengi tu ambayo nimeyapata kutokana na tamthilia ya Huba.
Samahani sana wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naombeni mketi.
Sasa hivi nimepewa role kubwa, niko kama mke wa mtu. Yaani ilikuwa ni ngumu kwa sababu JB ni mkubwa.
Sasa unavyojitahidi kuishusha hiyo nguo hivyo, kwani ulivyotoka nyumbani ukuiona kwamba fupi au lazimishwa kuivaa?
Haikuhusu.
Ukiangalia sasa hivi wadada wengi wanasema hivyo, wababa wakubwa wanahudumia baba wakubwa hivyo. Yaani mtu akishakuwa na familia yake akiwa na mtu wa pembeni, yani kumhudumia ni vitu vya kawaida. Ya mahusiano gani?
Ni ya mapenzi.
Sijui kama nayo au sina. Hiyo kuifunga siwezi kuifunga kwa sababu yani ni watu ambao tuko close sana.
Na mnaweza mkatembeleana.
Yaani sisi tunaonana tu muda wote, tukijisikia tunapigia simu, tunaenda sehemu fulani hivyo, tunaongea sana, tunashauriana.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Motel na hizi ni exclusive za Imelda Mtema. Kama ninavyoweza kukueleza kila siku ndani ya exclusive za Imelda Mtema, huwezi kuondoka bila exclusive au huwezi kuondoka bila kupata kitu chochote ambacho ulikuwa ukifahamu kutoka kwa mtu ambaye ananipa exclusive. Leo niko naye Jenifa, wengi wanafahamu kama JENIPHA KANUMBA, lakini yeye mwenyewe sasa hivi ana jina lake lingine anaitwa Happy, ambapo analitumia ndani ya tamthilia ya Huba. Tuko naye hapa, ataenda kuzungumza mambo mawili matatu. Yeye mwenyewe sio muongeaji sana, ni mtu ambaye anaogopa kamera, ingawaje yeye mwenyewe anafanya kazi ya kamera. Ungana nami ili tuweze tukakupe exclusive nzuri ndogo, lakini utaifurahia. Mambo Jenifa, unaendeleaje?
Safi, naendelea vizuri.
Pole na heka heka.
Asante.
Maana najua interview hupendi, lakini tumekukamata leo. Unaona, ndio maana tukakukuta mtaani tukasema leo hapa hapana, lazima ufanye interview.
Yeah.
Nini sasa kwanza unaogopa? Nini ambacho hukipendi ukifikisha kwenye maana wewe ni muigizaji lakini pia una mashabiki wengi. Nini ambacho kitaki mashabiki chako akipate ndio maana unakimbia kimbia?
Hapana, sikimbii. Basi tu kwa sababu nishazoea zile kamera za kazini, kwa naona hizi nyingine zinakuwa different.
Aha. Hivi Jenifa, kama sikosei, kwa sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Ni mkubwa mkubwa yani.
Okay.
20 something huko.
Kwa hiyo mkubwa mkubwa.
Yeah.
Na nafikiri pia ulimaliza chuo, sijui ulimaliza kidato cha sita.
Yeah, chuo.
Chuo, ulikuwa unasomea nini?
Ndio. Sociology.
Nini kinaendelea sasa hivi baada ya kumaliza chuo?
Nipo kazini, naendelea na kazi.
Kwa hiyo kumbe ni mfanyakazi.
Hapana, sijaajiriwa bado. Yes.
Kwa hiyo uko kwa maana kazi ya Uba.
Yes.
Hebu niambie kuhusiana na Uba. Nataka nijue una muda gani ndani ya Uba.
Okay, kwenye tamthilia ya Huba nimeingia, I have almost 4 years mpaka mwaka huu. Yeah.
Hebu niambie sasa kitu ambacho unakivuna hasa kwenye Uba. Japo hujapata kazi wewe ile ya kuajiriwa, lakini una kazi nyingine ambayo ni sanaa yako. Nini ambacho umekivuna ndani ya Uba?
Mafanikio ni mengi tu ambayo nimeyapata kutokana na tamthilia ya Huba.
Kama nini?
Si vitu tu. Vitu tu vingi vingi yani.
Kama gari nini?
Insha Allah nitalipata.
Aha, kwa hiyo kumbe bado.
Yeah.
Unahisi kwamba wakati unaigiza JENIPHA KANUMBA na sasa hivi unaigiza kama Happy, lakini pia ulishaigiza kwenye vitu vingi, utofauti uko wapi?
Utofauti upo kwa sababu kipindi naigiza na Kanumba nilikuwa mdogo sana. Kwa sasa hivi nimepewa role kubwa, niko kama mke wa mtu. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa.
Hapo hapo Jenifa, ndani ya Uba unaonekana ulikuwa na JB, na nafikiri JB alikuwa ni mmeo kama sikosei, lakini pia ukiangalia umri ni tofauti sana.
Yes.
Hii umeliwezaje? Umeliwezaje kulicheza na ukafiti kama ulivyofiti?
At first yani ilikuwa ni ngumu. Yeah, kwa sababu JB ni mkubwa, yupo kama baba yangu, kwa nilikuwa na ogopa ogopa. Lakini at the end aliniita akaniambia hii ni kazi na hiki ni kipaji chako. Huwezi ukawa mtoto kila siku. Kwa hiyo you have to change. Yani ubadilike, ukubali karakta yako. Kwa hivyo niambia hivyo basi, nikajitahidi nikaweza.
Na ilikuchukua muda gani au ilikuwa inakuumiza kiasi gani?
Ilichukua muda kuivaa ile character sababu yani sijawahi Igiza kama mtu mzima yani. Mimi tamthilia zangu zote zilikuwa hivyo, yani I mean hizo movie zote zilikuwa za watoto. Kwa hiyo sikuwahi kufika hata kwenye stage ya kusema labda nilikuwa mchumba mtu kachumba, nimeenda tu moja kwa moja nikawa mke.
Na kwenye hili manake wengi wanajiuliza Jenifa alivyokuwa mdogo, afu kipindi ambacho Jenifa anaigiza kama JENIPHA KANUMBA, JB alikuwa tayari ni mbaba, mtu mzima. Kwenye hili hata kama ni wanasema nini inaitwa husika, yani imekuwaje?
Unaweza kwa sababu ile ni kazi na director anakuconvince, yani huwezi kushindwa. Yes.
Na kwenye kucheza wewe na JB, hebu niambie mtazamo mashabiki wamechukuliaje?
Wameichukulia vizuri kwa sababu unajua siku hizi sisi wasichana wadogo tunapenda sana wababa wakubwa. Okay. Sijasema kwamba ni mimi ndo napenda wababa wakubwa.
Endelea.
No, ukiangalia sasa hivi wadada wengi wanasema hiyo wababa wakubwa wanahudumia baba wakubwa hivyo. Yaani mtu akishakuwa na familia yake akiwa na mtu wa pembeni, yani kumhudumia ni vitu vya kawaida. Yeah. Kwa hiyo watu wakawa wameichukulia yani ile kila mtu kwenye comment na hey, natamani nipate mtu kama JB, natamani nipate mtu kama JB hivyo. Kwa watu wamependa.
Aha. Sasa na wewe kwa experience yako ulivyocheza, akili yako imekutengeneza kwamba na mimi natamani kuwa hivi nisiwe na kijana?
Yes. Kuna mtu anafikiria hivyo. Yeah.
Okay. Na hebu niambie kuhusu familia, kwa sababu umeigiza Jenifa ukiwa mdogo sana na mpaka sasa hivi ulivyo unaigiza. Familia inaichukuliaje kazi yako, lakini pia hasa kwenye hii scene ambayo uko nayo sasa hivi?
Okay, kuhusu familia yangu hawana shaka na mimi kwa sababu wameniamini nikiwa mdogo, maana nimeanza kuigiza nikiwa niko darasa 4, kama miaka 10, 9 hivi. Kwa hiyo mpaka kwenye mazingira ya ukubwa hivi, na wanaamini sijawahi kuangusha, sijawahi kufanya kitu ambacho kinaweza kuwa disappoint. Kwa hiyo hawana shida kabisa.
Aha.
Wengi walishangaa, lakini nimewezaje, lakini nimeweza.
Mimi mwenyewe kwanza kushangaa, nilishangaa hivi Jenifa amewezaje?
Ndio hivyo.
Mama anasemaje?
Alikuwa tu ananishangaa hivyo. Lakini mwisho wa siku amekubaliana na hali.
Jenifa, kwenu wewe ni wangapi au mko wangapi?
Kwetu mimi ni wa kwanza. Na wadogo zangu watatu.
Kwa hiyo wewe ni dada. Sasa tuache mambo ambayo tunaigiza. Unajua wengi walikuwa wanasema Jenifa hivi, yaani unajua kwa sababu umekuwa sio mtu wa kuonyesha vitu kwenye mitandao, vitu vyako mbalimbali. Na natamani sana kujua nyuma ya kamera maisha yako yakoje?
Okay, mimi naishi tu maisha ya kawaida kama watu wengine wanavyoishi. Yaani nafanya tu wanahitaji zile activities za kibinadamu kama watu wengine wanavyofanya. Yes.
Na mahusiano sasa ya ukweli kweli nje ya kazi zako
Ya mahusiano gani?
ni ya mapenzi. Wengi waga anasema Jenifa mchumbake huyu, Jenifa, yani kila mtu anaweza akakupachika Jenifa mara anapati, yani kwa sababu tu ya vile hujawahi kuwapa nafasi ya kuwaonyesha huyu ni nani, huyu ni nani.
Sijui. Sijui kama nayo au sina. Maana hayaeleweki.
Haeleweki. Anakustress.
Sana.
Unafikiri kwamba ukimwangalia unaona kama ni mwanamume anayenifaa kwenye maisha au ni mwanamume ambaye anaweza kuwa baba?
Mimi mwenyewe simuelewi, yani hata nikimwangalia sijui anafaa sijui hafai.
Au labda ulishawahi kumkuta na mwanamke ndio maana unasema hivyo. Ulishawahi kumkuta na mwanaume na mwanamke mwingine?
No, na mwanamke mwingine? Hapana, sijawahi.
Kwa nini sasa unashindwa kumwamini?
No, namwamini, ya yupo. Yaani nilikuwa natania. Namwamini.
Aha. Haya basi, kwa upande mwingine kila mtu anamuona kwa side A, mwingine side B. Wewe Jenifa ukikasirika ni mtu wa aina gani?
Mimi kasirika huwa tu nanuna, yaani siongei. Sababu mimi sio mwongeaji. Kwa hiyo tu nanuna na nyamaza zangu basi.
Alafu inaisha.
Lakini yaani napenda sana kulia. Kwa hiyo naona nikilia naona kama hasira zangu zimeisha. Na kwa nini yaani naweza hata nikakusamehe nikilia sana.
Ni bora ulie unisamee.
Bora nilie tu hasira zangu ziishe basi.
Okay. Na labda napenda pia uliweke ili wazi na watu wengine waweze kuwa wazi wasielewe. Unajua mara nyingi, japo tumeongelea kidogo kwa masaa, lakini mara nyingi watu wanaongelea Patrick, Patrick. Yaani nataka uliweke ili wazi kwa sababu ili kama kulifunga leo ulifunge.
Hiyo kuifunga siwezi kuifunga kwa sababu yani watu wametuona sisi tukikuwa Tukiwa wadogo mpaka tumekuwa tuna ukaribu ule wa kupitiliza. Yani amekuwa sasa ni kama ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu. Ni watu ambao tuko close sana.
Na mnaweza mkatembeleana.
Yaani sisi tunaonana tu muda wote, tukijisikia tunapigia simu, tunaenda sehemu fulani hivyo, tunaongea sana, tunashauriana. Yeah.
Na ningependa pia kufahamu Jenifa kidogo, asili yako, nikimaanisha kwamba kuna wakati nikikuona nakuona kama umemixi, wakati pia nakuona kama Mchina, yani sielewi.
Haya, mimi kwetu Morogoro. Yes. Kwetu kwingine Zanzibar.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo una asili ya Kizanzibari. Ndio maana. Basi unawaambia nini watu ambao wanakufuatilia kila siku kwenye Huba? Unawaambia nini? Unawaelezea nini? Unawaambia nini kuhusu Happy ambayo anamuona ndani ya Huba?
Okay, nachotaka kuambia mashabiki zangu wasiache kuangalia tamthilia ya Huba. Mambo mengi yanakuja hapo katikati. Yeah. Ni mimi na JB wangu, JB na mimi. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, wasiache kufuatilia tamthilia ya Huba. Mambo ni mengi, mambo ni mazuri tumewaandalia.
Okay. Na leo Jenifa, ukibarikiwa kupata mtoto, ukibarikiwa kupata mwenza ambaye unayemsema haeleweki lakini atakuja kueleweka, ungependa kupata mtoto gani?
Yote Mungu ambaye atakaye tujalia.
Aha.
Yes.
Basi mwisho kabisa nataka kuuliza, Mama Kanumba yupo na nahisi kwamba Mama Kanumba pia akiwaona nyinyi anaona kama faraja fulani, kwa sababu mlikuwa karibu sana mwanae, labda unaendaga au mnapigiana simu?
Kupigana sisi tunapigana sana, lakini kwenda inatokea mara chache chache.
Aha.
Lakini simu tunapigana sana.
Okay.
Yeah.
Basi mwisho naomba waambie mashabiki zako wakuangalie wapi, muda gani na sehemu gani.
Okay, mashabiki zangu wa tamthilia ya Huba, msiache kufuatilia tamthilia ya Huba. Inaonyesha DSTV channel 160 kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 3:30.
Mimi naomba nikushukuru sana Jenifa.
Asante pia.
Siku nyingine usiogope sasa.
Sawa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nilikwambia kwamba ndani ya exclusive utapata exclusive. Basi kuna vitu vingi umevipata kutoka kwa Jenifa ambavyo hajawahi kuvielezea sehemu yoyote. Mimi naomba tu ukae maeneo haya haya ya Global TV, usiende pembeni. Nishakwambia Global TV ni namba 1 ndani ya miezi 7, haijawahi kushuka. Uone jinsi gani basi watu wanaikubali Global TV. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Mimi ni Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na yule yule kijana Motel. Asante.
Exclusive za Imelda Mtema.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.